Sekta ya utalii imeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa ambapo asilimia 27 pato hilo kutokana na utalii. Baada ya serikali kujiridhisha kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona, ikalazimika kuruhusu safari za ndege za kitalii ambazo zimeanza kuwasili visiwani Zanzibar. Akiwasilisha taarifa uingiaji wa wageni nchini kwa mwezi Juni, mtakwimu wa kitengo cha utalii kutoka idara ya takwimu na uchumi, Raya Mohamed Mahfudh, amesema asilimia 52 ya wageni walipita uwanja wa ndege na asilimia 48.0 walipita bandarini katika mwezi Juni.
Idadi ya wageni walioingia nchini kwa mwezi wa Juni 2020 ni 273 kulinganisha na wageni 36,605 kwa mwezi wa Juni mwaka 2019 na wageni 173 walioingia kwa mwezi wa Mei 2020.
Mhadhiri wa shule ya biashara Dr. Estela Ngoma Hassan amesema hali ya kushuka kwa kiwango cha wageni imesababishwa na wageni wengi hasa kutoka Italy, nchi zao kukumbwa na kuathirika zaidi na ugonjwa wa korona.
Italy ndio one of the hardest hit countries kwenye hii COVID-19. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wageni wetu wengi sana ukilinganisha na idadi ya nchi nyingine zote. If you look at 2019, sie tulikuwa na Italians 11.4% ya wale watalii wote waliofika nchini ni Italians. Kwa hiyo sasa hiyo inaonyesha kwamba wale watalii wetu wamepungua kutokana na kwamba nchi yao ndio ilikuwa hard hit.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Gerald Moses Mwasambili amesema kwa sasa katika bandari ya Zanzibar uhamiaji wameanzisha utaratibu wa kukagua vitambulisho kwa watu wanaoingia Zanzibar baada ya kubaini wageni wengi wanaofanana na Waafrika kutumia mwanya kuingia Zanzibar bila kupita katika dirisha la uhamiaji.
Na tumezoea kuwaona foreigners wale wa mataifa ya Ulaya ambao kwa muonekano kidogo wana muonekano tofauti na wa kwetu. Imekuwa ni rahisi kumdetect hata kwa kumwangalia na ukamwita pale kwenye dirisha la immigration akaja akapata huduma. Lakini hawa ambao wana muonekano tofauti na ambao amini wenye muonekano sawa na wa kwetu, inakuwa ni ngumu sana kumtambua kama ni mgeni. Kwa kama hasipokubali mwenyewe kwa ridhaa yake kuja kwenye dirisha la uhamiaji na akakaguliwa hali yake ya kiuhamiaji, inakuwa ni ngumu kwa sisi kumtambua. Kwa ndio maana tunalazimisha sasa wote wageni pamoja na raia wote tuwakague vitambulisho vyenu.
Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.